We rocking the best. We rocking the best. Bride Kay. We rocking the best.
Yeah.
We rocking the best. Lenny J. We rocking the best. We rocking the best. Bride Kay. We rocking the best. We rocking the best.
Kumbuka huyu mtu mwenye unakataa wa chini huyu.
Mm. Mm.
Eh? Huyu ndo anafanya pia ufike pale palupo hapo juu.
Kabisa.
Juu yeye ndo amesubscribe, yeye ndo amekufollow, yeye ndo ana share links na watch bado.
Mm. Mm. Na watch bado.
Wewe unakataa mtu akupiga na show, unataka kusupport.
Hey, wadau wangu wa power, na kwenda kwa jina Lenny J. Yo, Lenny J historia. Alafu ukinicheki hapa mazao unajua Burdan is Burdan. Siko peke yangu, niko na co-host wangu wa power, dem mrembo sana. Waambie waitwaje?
Kwa jina Bride Kay in the building baby. Mambo vipi watu wangu, karibuni sana ndani ya show yetu pendwa. Yani of course we are the baddest show in town, nambari 1. So guys, leo yani tuko na you know him, yani hey.
Msanii. Hey, yeah. Msanii yani best kia. Huyu yani ni actor, alafu anacheza ball, director, yani title zote noma sana.
Director ako nazo yani, yani
Alafu sikia anakwenda kwa jina BRIVIAN FRAGON.
nakwambia karibu sana
Hey, mambo vipi?
Mambo poa.
ndani ya show yetu.
Unafeel aje kwa ndani ya Bride Kay TV?
Niko salama sana lakini kwanza ni BRIVIAN FRAGON.
Oh, BRIVIAN FRAGON.
Oh, ni bana, majina yako yalitoka Ulaya.
Jina ngumu.
Jina ngumu kwani ulikuja na meli ama ndege?
Na ni ile nilikuwa tu pia mzungu kidogo.
Oh.
Ah.
Inspiration ya jina yako ilitoka wapi? Inspiration ya jina yako.
Hapo ilitokana na Dragon.
Yeah. So, unajua tukiongelea Dragon, Dragon yule anaogopewa, yani kama simba kimfano hivi, si ndio?
Mm.
By the way, tunashukuru sana kufika kwa Bride Kay TV. Umefanya vitu vingi sana kwenye industry. Talanta uko nazo, unaimba, unafanya nini, futa, una act.
Mm.
Hebu tuambie kwanza ulianzia wapi na ulidiscover aje hizi vitu zote, uko na uwezo wa kufanya hizi vitu zote?
Okay, first mimi nilianza kwa mpira nikiwa primary.
Mm. Mm.
Hapo ndo nilikuja nikajua naweza cheza ball nini.
Mm.
Nikacheza hivyo nikamaliza shule sababu tu ya ball. Then kufika ilikuwa 2019 kuja nikapatana na msanii kwa jina Khoja Local.
Mm. Wewe big up to Khoja himself.
Khoja ameinua watu wengi sana.
Aha. Kabisa.
Hapo sasa ndo manze nikaona kijana anapiga kazi safi.
Mhm.
Anapiga na kachaneti nasikia tu kasauti mama utali yako sikaribu. Kaamua sasa huyu kijana wacha nimtafute.
Mm. Mhm.
Baadaye akaniita kwa show moja, lakini after amenizungusha amenizungusha, si unielewa tu.
Eh.
Wasanii time kuja hivi sijui napanga nini napanga nini. Tuendelee.
Nikakuja nikapatana naye akaniita kwa show moja pale Tourist, nakumbuka iko 2019 opposite hapo, tukapiga show moja.
Mm. Mm.
Ile haikuwa poa sana juu ndio ilikuwa nakuja kwa industry, unaelewa?
Mm.
But akanikubalia tu akaona yenyewe niko na passion but kidogo kidogo tu
Mm.
Kupolish tu yani.
so ndo nikakuja hapo na ikashika.
Mm.
Wow.
Unanielewa?
Mm.
Sasa ikakuja paka kanipandisha cheo tena, ikakuwa paka mimi ndo director.
Wow.
Cheo kwa director.
Kuwa director hapo hivi.
So
Na ulikuwa umeenda tu yani kutafuta akupe platform ya kuact.
Ku act tu kiasi ni feel tu pia naweza piga na yeye nini, unaona kitu kaa hiyo.
Wow.
Kufika hapo yenyewe nikaona wa kumbe tena kumbe niko sawa tu. Na
Ni grace, ni grace. Ni grace ya Mungu.
Grace mazee. So nikuulize like unajua Khoja ni tunamjua ni msanii mkubwa sana, msanii mkubwa sana hii Kenya yote, na kupatana na yeye si rahisi, una get. So how was the experience? First of all, how was the feeling kupatana tu na yeye kwanza, alafu ndo kwanza je, feeling ilikuwa aje vile ulisikia vile alikucall tu akamwambia tupatane?
Ama kukukubalia kufanya kazi na
How was the feeling? Hadi Bride Kay yako na furaha mpaka
nakwambia, yani anakumbuka, ana flashback bwana.
how was the feeling yani?
hata sijui ndawaambia nini yani. Kwanza hiyo siku nikijua alinipigia kama leo sasa kaniambia kesho yani.
Oh.
Ndio tunapatana.
Yaani hukulala yani, hukulala.
Huku na huku kwa majirani kesho.
Mm.
Mtaniona kesho.
Mtaniona.
Eh.
Mnasikianga tu.
Na Khoja
Mwenyewe sasa.
Wewe.
mwenyewe.
So how has been the experience kuwork na mtu mwenye ame achieve so much in the industry, that's comedy? How was the experience? We believe that you've learned a lot on a get. So how was the experience to you?
Ai, mimi hapo kwangu imekuwa poa juu imenisaidia sana kwa na mtu kama Khoja, at least sasa hii najua vitu mingi. Hata mimi mwenyewe pia niko na brand, at least pia imeanza kukuja, unaona? Amenisaidia, nimegain pages, followers nini. So mi kwangu mi namshukuru tu, namshukuru tu sana.
Sasa mpenzi, neno moja tu kwa Khoja, maanake yeye ndio ni mentor wako, si ndio?
Eh, unaweza mwambia nini?
One word, yani akiwatch video asikie, oh, yani roho iko sawa.
Sasa tunajua ana watch yani.
Acha kwanza nimwambie Madam Fanta. Kumbavu. Manze, mi nyenye, manze. Mi najua ni Khoja na mrang. Mi namwambia aendelee tu kusupport wasanii. Juu kwa saa hii hakuna msanii mwenye akukaa Khoja saa hii Bungoma yani.
Yeah.
Khoja saa hii ndo msee ule mwenye tunaogopea saa hii Bungoma County.
Ah, true.
Sasa hii mi namwambia tu bana, mi kwanza nashukuru vile alinisaidia nimefika hapa pali niko. Na naomba pia aweze kusaidia wasanii wengine, aweze pia kukuja na pia waweze kuwa kama mimi hivi saa hii.
Wow.
Ah, such an amazing message, mazee.
That's so nice. Oh my God, I'm about to cry.
Wewe Aisha.
That's so nice.
Eh, eh.
So, saizi unajishughulisha, like umesema uko na brand also.
Yeah.
Ni kuact tu bado ndo unafanya ama apart from your acting pia kuna vitu vingapi vingine unafanya?
Mimi niko na vitu mingi.
Tueleze hizo vitu vipi?
Taja taja tujue.
Hey, vitu mingi bana.
Eh.
Hey. Hey. Acha tuachie hapo kwanza. Acha tuachie tu hapo. Unajua?
Wasichana wakusumbui?
Bana, inbox.
Eh.
DM.
Ukipita hivi ni mademu, ukirudi hivi ni mademu.
Sasa hii hatukatii.
Eh.
Hao ndo wanakatia. Unaona tu, hi sasa aki you look familiar.
Eh.
Anakuonanga mahali fulani, anamwambia sasa hapo ni emoji ya kucheka hivyo. Unajua ukisha reply na emoji ya kucheka hivyo na natumia page.
Eh.
Msichana ana confirm hivyo anaona wa around 30 followers k.
Eh.
Hey.
Ndio ame comment ama ame reply.
Mm.
Hiyo ni wapi?
By the way, nimekaa, unaona Bride. By the way, nimekaa kurealize kwenye industry ukitaka kuenda far sana. By the way, shikana na mademu. Alafu masponsor wao pia watakufollow, watakuja wa watch content.
Hey, wataka watu wadungwe visu, wacha kumdanganya, usidanganye.
Fanya
Wataka vijana watu wadungwe visu huku.
ni kweli, ni kweli.
Lakini tena ni mbaya.
Ah.
Ukikuwa wewe ni content creator, ume make it, usifanye sana na wasichana.
Mm.
Sasa unajua wasichana wanafikanga pahali pia wanafanya tuna lose. Juu gongo huyu unakuja na gongo huyu anakuharibia jina. Unaona? So wewe ukikuwa kwa kazi una focus tu na job yako.
Mm.
Unaona?
Mm.
So usikuwe mtu wa kama wewe ni content creator ama msee mwenye umejua ume make it. Umeona?
True.
Tuna avoid hizo vitu. Lakini hizi zingine hizi
Eh, unajificha wale.
Sasa nani inaitwa nani? Ni Dragon ma Frag Brivian.
Brivian Fragon.
Brivian. Saizi are you single? Are you dating somebody? Uko na kama mama hali ama yani uko kwenye soko? Ama ulitolewa kwenye soko jamani?
Hey, sasa mi na date.
Una date.
Ah.
Na date cartoon.
Who is this lucky girl?
Tangaza msimamo, msimamo live kwenye kamera.
Na mapema. Hey!
Si mnajua?
Na mnafanyaje ndio mnafaulu kwa hizo relationship jamani?
Tunajua lakini watu hawajui.
Si mnajua?
Hapana, si hatujui, mimi mwenyewe sijui. Nataka kujua leo kweli. Tuambie.
Ni huyo tu celebrity mmoja huyo cartoon comedian.
Baba. Hey! Yaani
Ilifikaje tu mpaka mkafikia hapo ukasema ni huyu na si mwingine? Si rahisi dem kama huyo.
Si rahisi, ni kujituma, lakini moyo ikishapenda
Mm. Mm. Eh.
nimependa.
imependa. Na pia moyo ilipenda.
Ambao kupenda choreo dawa.
Wewe ni kama uko na hela wewe.
Una maana je cartoon? Unajua cartoon bwana ni brand wewe.
Eh, bana brand.
Mimi niko na pesa.
Hey, rude, rude.
Wow, wow, wow.
Niko na pesa.
Eh, eh.
Hadi tuko na apartments pia apartments zangu pia.
Eh, eh, nimeelewa.
Umeelewa? So unapata pesa inatoka huku inatoka huku na tunaleta pamoja.
Enyewe nakwambia sanaa inalipa. Mtu usidanganyike kwa sanaa inalipa.
Kabisa kabisa.
Inalipa.
Inalipa kabisa.
Sasa huyu cartoon nani wewe ndio wewe unamsaidia kuandika hizo ma script zake ama ni yeye mwenyewe tu she's talented like that?
Nakuanga na ule msanii wangu ule Khoja local huyo.
Oh, mnapiga na yeye mama hizo mamistari hapo.
Mistari huyo kijana ni waya. Sasa enda ananipush bana, hata nilikuwa ni Kidogo hata niachane naye.
Ah.
Niambia bana usiwache bana.
Ah, yeah.
Push, push.
Kufa tu na hiyo tu push push push. Wasee wengi wakaingilia nikaona sijui mambo na sijui matuko nini wana post, lakini kwa hiyo story yote Khoja anasukuma yani. Mpaka nikapata mama.
Wow.
Unaelewa?
Hey! Sasa harusi ni lini jamani?
Harusi lini?
Tutaja kula pilau lini?
Sasa shida hiyo harusi sitaki kufanyia Kenya.
Ah, utakufanyia wapi?
Hey! Tutakuja mali za kuwa huko, hiyo si shida.
Ng'ambo nini?
Dubai.
Ah, Dubai tunakuja bwana.
Dubai, Dubai huko kidogo ama umeamua tu utake wasi wengine waende.
Dubai tunakuja, yani
Ama form ni gani?
we invite only wenye wata afford transport ticket.
Ama mtafanyia kwa ndege, ndani ya ndege, ukilani tena mnarudi.
Ah.
Ama kwa hewa kwa juu.
Huyu hataki watu waende wale pilau huyu.
Azi, mi hata kwanza kwangu kutakuwa na pilau.
Ah, harusi yenye haina pilau bro sasa.
Eh, itakuwa ni nini?
Hapo ni nyama choma tu, nyama choma, vinywaji.
Na ugali kama Mluya lazima ugali uwe hapo.
Ah, vileo, vileo
Au unatuangusha wewe.
Ugali hakuna.
kidogo.
Dubai hawajui ugali.
Sitatoka na unga zetu huku jamani, twende nazo.
Ati mwende
Mpikie huko mkulie huko, mtakuja mnachange.
bro, tukirap mse, challenges zako zimekuwa gani?
Aha, challenge.
Tangu uanze mpaka ufike hapo.
Challenge yangu tu moja yenye nilikumbana nayo. Hey, na hiyo nilikuwa kwa set na nilikuwa kwa set ya Khoja. So sisi tumeenda kwa msituni kawaida vile tunaonanga tuna shoot hivyo. Sasa kidogo hivi naona vijana tuzunguka na panga.
Mama!
Wa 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 wa.
Kisa na maana.
Nataka kuuza shamba.
Bright, by the way, hiyo kitu unajua ili trend sana hiyo kitu. Kumbe ulikuwa one of them.
Nilikuwa one of them.
So mkasolve aje? Juu mkasolve aje?
Ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu. Ni ile yenyewe walituangalia. Unajua sasa tulikuwa na vitabu hapo.
Oh.
Tuko na kamera. So wenyewe wanaona ni kama tunaandika
Moto.
Oh, kweli kweli kweli.
tukipiga picha hiyo shamba hiyo. So akajua tu hii stuff inaenda. Na tulikuwa tumefika katikati
Yes, yani
Ya shoot.
ya set hiyo shoot yani hatuwezi rudia. Umeona tukirudia tumeharibu juu ama tukiachia hapo tufanyie kwingine, hizi za huku kando imekataa.
continuity imekataa.
Hamkutoka mbio.
Hatungetoka mbio juu tungetoka mbio wangetupiga, wangetuua.
Wangewakata kweli.
Sasa ilibidi tu bana tuongee tu kama watu wakubwa hapo tukielewana. Mzee but ilikuwa ni moyo inagonga na ukiona Khoja mwenyewe alikuwa na sweat.
Ilishuka.
Na vile anapigana watu kofi hivyo alafu pia ana
Brenda ni
Hiyo unaona hiyo? Hakuna chati oh tulisweat. Hakuna cha kofi hapo. Tulirudi vile tunakuanga.
Ai, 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 ai.
Mkono iko tu za hapa tu.
Asante papa.
Wenyewe tumekosa.
Tusame.
Tumekosa. Makosa ni yetu.
We.
Makosa ni yetu.
We.
Wakatuambia, wakatusamea hivyo na hivyo ndo tulitoka hapo mpaka tukasema wa kaa ni hivi.
Hamtaki kurudi kwa tena.
Sasa tukienda mahali lazima tu confirm environment iko sawa, tuombe na tupige shot.
Yeah. Wow.
Mse, hizo ndo challenges wasa wanapitianga na hiyo nayo imenitouch sana Bride Kay.
Yeah.
Na kukua comedian ama kukua what you do is comedy, right?
Mm.
Do you have like huwa unapata changamoto in terms of kuact, kukua katika character nyingine? Because size way you're like you are in your normal character and switching the character to somebody else ku act the way your script ilikuwa imeandikwa, is it difficult?
Does it actually affect you?
What yani does it affect you ama huwa yani unapitia huwa ni changamoto ama unaweza ukasahau pia? Unaweza ukatuelezea kidogo?
Kwa sahii kwangu haiwezi kuwa ngumu, haiwezi kuwa changamoto juu ile nimesha learn nini, umeelewa? So kwa msee mwenye anakuja ndio inaweza kuwa changamoto kwa kama nini, but mi nikipata nimepewa content na inafaa niifanye enyewe, mi kwangu najituma, unaelewa? Lazima nifanye yangu best, eh?
Yeah. You give it your all.
Eh, ndio itokee vile inafaa yani.
Wow.
So kwangu mimi haiwezi kuwa mbaya hapo naye.
Umemaster.
Role yangu nafanya tu vile inafaa.
Yeah.
Kwanza zile ngumu ndo unazipenda sasa. Sasa kuna msanii pale nje anatamani maybe kuwork na wewe. Maybe anakuogopa kwa unajua yule bwana ni msanii mkubwa, hata mimi nitamwanzia wapi? Waweza mwambia nini upcoming mwenye pia anatamani siku moja apate nafasi ya kufanya kazi na wewe? Waweza ukampa moyo vipi, ukamwambia nini yani?
Okay, mi kwa upcoming wasanii, mi pia ni kijana mdogo, mi pia ni upcoming, bado sija make it. But kwangu mi wasi give up. Alafu si unajua by the way wanaogopanga kuinbox watu kama sisi. Wanaona ni ile manzee.
Utamuignore ama utamsnob.
Lakini ukipata mtu kama mimi by the way mi siwezi kataa kureply msee ama nini. Hata Khoja najua mimi na work naye namjua, hawezi kataa kureply. Kama uko na content na wewe ni msanii, wewe kuja tu DM niambie yenyewe niko na hivi na hivi, ama kama unataka kufikia Khoja na umeogopa kufikia Khoja, nikujie unielezee niko hivi na hivi, niko na content na nataka tufanye, then mimi nitakupeleka. Unajua sasa ni kusaidiana, huwezi jua kesho kukoje, unaelewa?
True.
So mi kwangu, mi msanii mwenye anaona anapiga show na bado upcoming, akuje tu inbox atutafute, aombe show, juu show ndio itamsaidia pia kufanya juu yake jina yake pia iende.
Kweli.
Yeah.
Kuna hatred inaendelea huku nje. Unajua like tunasikia watu wanasema kuna ile support. Unajua kama wasanii unahitaji Khoja alikushika mkono, si ndio?
Yes.
Ndio hata wewe sahii uko hivi sababu ulishikwa mkono na mtu fulani. I believe pia Khoja pia kuna mtu pia alifanya nini? Alimshika mkono, ama kama I don't know, but obvious kuna mtu alimsaidia ndio akafika mahali amefika. Sasa kuna wale watu unapata anajiona amekuwa superstar. Unaona?
Ni ukweli.
Anajiona yani yeye ni celebrity, yani utamwambia nini? Yani unaona ile like hey, I'm a celebrity, I have numbers, unaona? Maybe I support watu wengine. Umeelewa? Kuna anaona maybe kuna somebody there struggling and you can just see it like hey, mazee huyu msee anang'ang'ana. Lakini ile kumshika mkono mtu ana find it like it's very hard. Ama mtu anakuambia a certain figure of amount yenye wewe mwenyewe you can't even afford it at the moment because pia wewe mwenyewe unajaribu kufika a place, unaona?
Hauwezi, Because you struggling.
Mtu anakupiga kitu kama nijenge kwanza 10 Gs ndio tufanye job pamoja. What can you say about this?
Kwanza hiyo ni ujinga. Acha nikwambie hiyo ni ujinga. Kwanza hawa wasanii wa Bungoma hawa. Tuanzie hapa, hawa wasanii wa Bungoma ndio wako na hiyo tabia. Wako na hiyo ujinga ya kusumbua wa upcoming, wanalipisha nini, lakini Khoja mimi sijaiona akifanya vitu kama hata hiyo. Mimi siwezi lipisha ama nini. Ati ama mnakuja vile mnakuja interview hivi, unajua mmenitafuta by the way.
Sana, sana, sana.
Mmenitafuta sana
Sana.
Yaani kwa the last month.
sana sana. Mmekuwa mkinitafuta yani. Mimi kitu yenye nataka kusema bana, sisi wasanii wa Bungoma tukitaka kuendelea sisi wote, kumbuka huyu mtu mwenye unakataa wa chini huyu. Huyu ndo anafanya pia ufike pale paluko hapo juu.
Kabisa.
Juu yeye ndo amesubscribe, yeye ndo amekufollow, yeye ndo ana share links na ana watch bado.
Na ana watch bado.
Wewe unakataa mtu akupiga na show, unataka kusupport, alafu unapata hii mambo kama vile mnaenda hivi sasa hii. Msanii hapa Bungoma naona amefika, hataki ati tumia kitu kai. Umeelewa? Huwezi hoji ati na simu, kama uko na simu huwezi hoji mtu. Unaona hiyo ni ujinga. Kila mtu ana grow, huwezi jua kesho kukoje.
Yeah, sure.
Ati labda hamna kamera mnatumia simu. Ati nakataa usinioji juu mimi ni msanii. Sasa aje?
Kuna simu huko nje zinashinda hizo kamera. Sawa.
Eh?
Let's set that clear, baby.
Hiyo ni ujinga. Sasa ndio mimi nilikuwa naambia wasee, wasanii wa Bungoma bana waache chuki.
Kweli.
Tupendane, tupendane, tupendane. By the way, nimeona kwa wasanii wakubwa wakubwa hii Bungoma kuna hiyo fala.
Kabisa, sisi tumejionea kabisa.
Kabisa, kabisa.
Unaenda kuhoji mtu anajibeba, sijui anaona yeye ni king.
Hakuna support. Unaona?
Hakuna cha uking, hiyo ni ufala. Kama ungekuwa king ungekuwa huko huko juu. Ala.
Thank you. Thank you so much for clarifying this.
Ah, hii imekuwa fresh sana.
Ni ukweli.
Yeah.
Da.
True, by the way.
Ni ukweli.
So bro, unaweza share social media handles zako, wanakupata wapi? Instagram, Twitter, TikTok.
Kabla hapo. Mtu una take collab, mtu anataka kufanya collab na wewe, labda kuact na wewe, vitu kama hizo, any sort of collab you accept?
Nakubali.
Do you charge ama bora uwe na talent?
Ah, free.
Free.
Eh,
Big up for that, bro. Big up for that.
ni free.
Yeah.
Amazing.
Yeah.
So you can just share your platforms in case mtu ako na anataka kufanya kazi na wewe, anajua atakupata wapi. Yeah, and
Ama maybe kuna event mahali mtu anakuhitaji, unaweza share tu socials zako.
Okay, niaje guys. Naitwa BRIVIAN FRAGON. Facebook mnaweza nipata BRIVIAN FRAGON, Twitter BRIVIAN FRAGON, TikTok BRIVIAN FRAGON, IG BRIVIAN FRAGON, wapi pengine BRIVIAN FRAGON, kila pale BRIVIAN FRAGON.
Dragon.
Nayo hiyo ndo jina yangu. Ni hapo tu, hakuna mwingine. Ukipata mwingine mwenye ako na hiyo jina, photocopy na
Ni photocopy.
Kama mkubwa utashikwa kutumia jina yenyewe, utawekwa ndani.
atashikwa. Na atashikwa.
So BRIVIAN, thank you so much.
Yes.
Asante tena sana sana sana.
Nashukuru.
As Bride Kay TV tunashukuru tena sana for supporting us, for giving us that support.
Yeah.
Mungu pia akuzidishie, uzidi kupanda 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 mpaka tupatane Dubai kwa wedding.
Sawa.
Kwa ndege, kwa ndege, kwa wedding.
Yeah.
Sawa, nawakaribisha.
Asante, asante.
So guys, as I always say, I love you so much. I love you so much, so much, so much guys. Asanteni kukuwa loyal, endeleeni kusubscribe, endeleeni kulike na kushare. And that's all for today. Until next time, Mungu akipenda.
Yes. Kama kawa nakwenda kwa jina Lenny J, Lenny J Historia, Mr. Burudani mwenyewe. Until next time, bye.
Bye guys.
We rocking the best, we rocking the best. Bride Kay, We rocking the best, we rocking the best.
Yeah.
Lenny J, we rocking the best, we rocking the best. Bride Kay, we rocking the best, we rocking the best. I wanna do it on the Bride Kay, yeah. Hey, I wanna do it on the Bride Kay, yeah. I wanna do it on the Bride Kay, yeah. Hey, I wanna do it on the Bride Kay, yeah.